Wewe ndiwe Petro, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Karibu tena mpendwa mtazamaji, juu ya mwamba huu tunaongelea kuhusu siku kuu ya Pasaka, na tumeshaona kwa kifupi kwamba Pasaka ya Kiyahudi inaunganisha na Pasaka ya Kikristu, na pamoja nasi kama kawaida ni Padre Francis Mwangi kutoka jimbo Katoliki la Ngong. Baada ya Alhamisi Kuu, Padre, tunaingia kwenye Ijumaa Kuu. Mambo gani muhimu ya kiimani hasa kwenye siku kuu ama siku hii Ijumaa Kuu? Mbona itwe kwanza Ijumaa Kuu?
Ijumaa Kuu ndio siku ya pili ya hizo siku tatu ambazo tunaita Easter Triduum. Na hii Ijumaa Kuu, kwa nini inaitwa Ijumaa Kuu, Good Friday? Nani tungekuwa tunalia, ni siku ya maombolezo. Inaitwa Good Friday kwa sababu kuna kitendo kikubwa kilitendeka. Kitendo hiki ni sisi wanadamu kupata uhuru, kuondolewa dhambi. Kristu akafa msalabani, akatukomboa. Alimwaga damu yake kwa sababu ya mwanadamu. Na ndio hicho kitendo kikuu ndicho kimepatia hii siku inaitwa Good Friday ama Ijumaa nzuri, kwa sababu sisi wanadamu tumekombolewa na damu ya mwanakondoo ambaye siku hiyo alikufa. Ndio kulikuwa na kilio na maombolezo, lakini kifo hicho kilileta ukombozi wa mwanadamu. Ule urafiki ambao ulikuwa umepotea kati ya mwanadamu na Mungu ukarudishwa siku hiyo, kwa sababu Kristo alishinda mauti na akashinda dhambi siku hiyo.
Kwenye masomo ya wakati huu hasa Ijumaa Kuu, Pasaka ya Kiyahudi na tendo la Kristo kufa katika mwaka huo ziliunganika. Wakati ambapo tumesoma kwenye Injili, hasa Yohana anaeleza vizuri kwamba hawakutaka kujinajisi wasije wakakosa kula Pasaka. Kumbe wakati huo Yesu nayo ndio siku hiyo ambayo Mungu alikuwa amechagua iingiane vizuri kwamba Pasaka ya zamani na Pasaka mpya wa Kristo ianze pale. Inatufundishaje kuhusu uhusiano wa Agano la Kale na Agano Jipya?
Kristo sasa ndiye alikuja kuunganisha agano la zamani na agano jipya. Lakini Wayahudi bado hao bado unajua bado wamekataa. Lakini tunaona kwamba Pasaka ile ya zamani ya Wayahudi, Kristo mwenyewe kwa kifo chake, unakumbuka hata tunasikia wakati wa saa 9 nini ile inaitwa nini, curtain ya hekalu, pazia ilipasuka katikati.
Pazia kitabu.
Jambo ambalo watu walishangaa. Na hapo ndipo sasa kuona kwamba mambo ya zamani, mambo ya agano ya kale ni kama imekusha na ama imeshikana pamoja na agano jipya. Na Yesu Kristo yeye mwenyewe pale msalabani tunaona kwamba ya kale yamepita na ama yameunganishwa ya kale na mambo mapya na Kristo, kwa sababu yeye ni Mungu na ni Mungu wa zamani, ni Mungu pia ambaye anaunganisha mambo mapya. Kwa hivyo kuna mambo mengi tunaona katika Good Friday ambayo kweli ina maana nyingi sana katika siku hii kubwa.
Maana ilitangulizwa na Alhamisi Kuu, wakati sasa baada ya karamu ya mwisho wakaenda kusali, akaenda kusali kwenye bustani ya Getsemane, akaja kushikwa alfajiri mapema ama mara usiku.
Yes.
Alikamatwa pale akapelekwa mapema kwa Pilato, kwa wakuu wa makuhani na kwa Herode. Sasa Ijumaa Kuu inatupata vipi tunapoanza siku ya Ijumaa?
Kama nilivyoeleza kwamba kanisa usiku baada ya misa ya Alhamisi Kuu, kanisa kuna ile silence, kuna kunyamaza kubwa. Sasa Kristo ameenda kusali. Alipokuwa pale kusali na mitume wake walilala, na akaja akawaamsha mara tatu, na yeye mwenyewe pia alipitia mambo magumu. Aliona kifo kinakuja. Ubinadamu ulimuingia pia. Alianza kuogopa. Nakumbuka akisema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kitu kama hicho. Alianza kuogopa. No, kama inawezekana niondolee kikombe hiki.
Lakini Mwenyezi Mungu alimpatia nguvu, Roho Mtakatifu alikuwa na yeye. Na tunasikia usiku, tunasoma jinsi alivyopitishwa, na hata Petro tunasikia jinsi, tutasikia hata katika Injili jinsi alivyomkana, lakini alipitishwa mahali kwingi. Kwa hivyo, lakini katika kanisa kuna kunyamaza, na asubuhi watu wanaenda njia ya msalaba. Sala ya njia ya msalaba, vituo 18 ambazo tunazijua kama yako mbele ya Pilato inaenda mpaka kutolewa kaburini na kuzikwa kwa Yesu. Kwa hivyo asubuhi kanisa linatuambia tujiweke tayari kwanza kwa kupitia
Vituo vya njia ya msalaba.
vituo njia ya msalaba. Na isiwe tu ni kupitia, tujiweke katika hiyo hali ya Yesu alipobeba msalaba. Yeye mwenyewe alituambia ukitaka kuwa mfuasi wangu, jinyime, jikane, chukua msalaba wangu unifuate. So tunapo siku ya hii ya Ijumaa tunapoenda hii njia ya msalaba, tusiende tu kama safari tu tunaenda, tujue ni sala, tujiweke katika mateso, tujue tujikumbushe hata sisi misalaba yetu, mateso yetu, changamoto tunazozipitia, na tujaribu kujiuliza, Yesu alipitia mateso mengi, je, mimi yale ninayopitia ninaweza kuyalinganisha na ya Yesu? So tufanye hiyo njia ya msalaba kweli kama ni sala maalum, ni kama mimi ninapitia, ninasaidia Yesu kufikiria mateso leo yapitia. Kwa hivyo ndio kitu cha kwanza kinachofanyika katika makanisa. Pia kuna sakramenti ya kitubio, sana sana sakramenti ya kitubio ikiwezekana, yani ni siku ya kujitayarisha kikamilifu mateso saa ya jioni yale ambayo yatafanyika, kwa sababu tunataka kufikiria yale Yesu alikuwa anapitia kupitia kwa Pilato na nini na nini, kujiweka katika hiyo hali ya kiroho. Ni kama maombi, ni kama recollection, ni kama retreat, kutayarisha roho zetu.
Umeongelea kuhusu sala ya njia ya msalaba, tumekuwa tukifuatilia ama kawaida inatokea Ijumaa, kila Ijumaa ya kipindi cha Kwaresima tunakuwa na sala hii maalum ya njia ya msalaba, na Ijumaa Kuu yenyewe sasa ndi siku yenyewe ya hiyo sala.
Kwaresima.
Na desturi za mahali pengi wanaenda kutoka asubuhi saa 2 saa 3 hadi saa 8, na wengine hawana nguvu, hawana uwezo, ama pengine sijui imani yao ikoje, hawafuati ile ndefu. Kuna basi wale ambao wamefuata ndefu wanaweza kuwa kejeli, hawa nyinyi hamko na njia ya msalaba, mmezunguka tu hapa kanisani dakika 15 mama na nusu amemaliza, sisi ndio tumeenda. Kuna mafundisho maalum ama hii njia ya msalaba waumini wasali vipi? Kuna mwongozo wowote ama pengine kwa hatua zipi ama kwa eneo lipi waumini waweze kuelewa?
Unajua watu wameanza kuwa na desturi mbalimbali. Kuna desturi ambayo ilikuja na watu kwamba tunaenda njia msalaba ndefu, tunataka kuwa kama Yesu kabisa, tuende tuswe tuchoke. Yesu alichoka, hata sisi tunataka kuchoka, tubebe. Hata upande kama wa Filipino na nchi zingine, watu wanadungwa, wanasulubishwa.
Wanasulubishwa.
So watu wamechukua tradition ama tamaduni mbalimbali. Lakini kanisa inataka tuchukue njia ya msalaba kama sala, tuweze kureflect, tuweze kufikiria. Na kwa sababu kile kimuhimu Good Friday, njia ya msalaba inawekwa mkazo, lakini tusijimalize nguvu, kwa sababu tukio la saa 9, yale mambo ambayo tunayaona, mambo mane, nafikiri ni mane katika Ijumaa Kuu. Mambo hayo ni muhimu sana kwa Mkristo. Kwa sababu nimeona hata mimi nimeenda nimeongoza Wakristo njia ya msalaba ndefu 5 hours. Kwa hiyo wakati nimekuja saa 9 ninaongoza ibada ya hiyo, nimechoka, nasinzia, na labda niko peke yangu na hata kuna shemasi.
Kusinzia.
Unajikuta hata wakati mwingine unasinzia umechoka na ni kujimaliza. Na hata Wakristo wenyewe wanapofika pale kanisani wamelala kwa magari yao, wengine wameenda nyumbani. Kanisa iko nusu. Na mlikuwa wengi, wengine wamepotea katikati. So ningeomba mapadi na wale wengine ambao tufanye njia ya msalaba ndio, lakini tuifanye kwa njia ambayo ina maana, itaniguza mimi, sio ile ambayo nitachoka na ibada muhimu nikose ama sitaweza kufuata.
Ya jioni.
Yes.
Ibada hiyo ya jioni, kawaida kanisa inasema hakuna wimbo wa kuingia, ni padre anaingia tu na mavazi, Analala kifudifudi pale mbele ya altare.
Yeah.
Kumbuka kwamba wakati huo msalaba umefunikwa. Padre kulala pale kifudifudi chini kuna maanishaje?
Ibada hiyo kama umeelezea vizuri padre, kweli hakuna wimbo wa kuingia. Padre na wale wengine wanaingia kanisani, kumenyamaza. Padre anaenda analala pale kifudifudi. Maana yake ni utumishi, maana yake ni unyenyekevu, maana yake ni kuonyesha kwamba Yesu mwenyewe alijitoa mwenyewe akafa msalabani kwa ajili yetu. Na kwa hivyo hata yeye padre anaonyesha kwamba hata sisi hiyo ndiyo njia moja tu ya unyenyekevu, upole, ni kujilaza kwamba mimi ni kitu bure katika macho ya Mungu. Na hiyo ni ishara tu, ni ishara ya unyenyekevu na kwamba mimi mwanadamu, mimi ni kiumbe bure. Yeah.
Wakristo wakati mwingine mambo mengine yanatupita bila kujua maana yake, kwa sababu liturujia inasema padre anapoamka pale anaenda anasali sala ile ya kwanza bila kusema tuombe. Inamaanisha nini wakati tunasali kama kawaida ya misa, padre na waalika waumini tuombe? Hapa kanisa imesema padre anaamka anaenda kusali pale bila kualika waumini tuombe. Inamaanishaje?
Inamaanisha kwamba unajua hasa Kristu, mara nyingi tunasema tunaomba sala kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Sasa Kristu Bwana wetu ako katika fikra za kanisa, Kristu ako kaburini, Kristu ako katika hali ni kama Kristu hayuko, kwa sababu sasa ile kumalizia tunaomba kwa njia ya Kristu Bwana wetu, sasa ni kumaanisha Kristu hayupo. Na ndio unaona ni wakati ambapo hiyo sala hakuna kusema tuombe. Sasa ni kuanza tu sala, na hata vile inavyomalizika ni tofauti na wakati mwingine. Kwa hivyo ni kumaanisha kuna kitu ambacho kinaendelea. Yes.
Kuna masomo kama kawaida tunasimulia somo la kwanza, somo la pili, halafu tunakuja somo la mateso. Wakati mwingine kulingana mahali wanaimba mateso ni ndefu kama ulivyosema, wengi tunajikuta kwamba tumechoka, kwa hivyo ni kusinzia mateso ya Bwana. Kawaida Ijumaa Kuu tunasali kulingana na Injili ya Yohane.
Yes.
Yanatufundishaje somo lile la mateso kutoka mwanzo kama tulivyosali siku ya ama kusoma wakati wa Jumapili ya Matawi?
Kweli padre, hiyo somo la Injili ni Yohane, na ndio inaelezea mambo ambayo hayako katika yale Injili zile zingine tatu, Marko, Luka na Mathayo. So tunapewa hiyo Yohane kwa sababu kuna mambo mengi mazito ya kithiolojia ambayo yako na ambayo yako katika Injili ya Yohane. Na Injili hiyo ina kwa kanisa tunaambiwa wote tusimame. Ni ndefu ndio, lakini sasa ni wakati gani utajinyima? Ni wakati gani utasema mimi nataka good. Hata Baba Mtakatifu nimetazama wakati inapoimbwa ama kusomwa, Baba Mtakatifu mwenyewe ameshikilia mkwaju wake na anafuatilia, amesimama.
Naam. Amesimama.
Na inatuonyesha kwamba hapa ndipo unapaswa, ni sacrifice.
Niliguswa sana na aliyekuwa kabla ya aliyepo Baba Mtakatifu Benedict wa 16.
Yes.
Wakati wake wote na uzee wake, umri wake, amesimama kwa muda wote huo, ameshikilia ile fimbo.
Yes. Yes.
Na wakati mwingine sisi waumini ambao ni wachanga tuna keti, imani yetu inaelekea wapi?
Yeah. Imani yetu ni kidogo. Unakuta watu wamekaa tu, anaangalia tu, amechoka, hakuna kitu hata anasikia. Wengine wameketi, wengine. So nafikiri kuna watu ambao tunaweza iga kama Baba Mtakatifu kama vile umeelezea, na hata utakuta wazee wengine hata kanisani wa zamani amesimama wima na hata hajishikilii kwenye benchi, anafuatilia. Na kwa hivyo ni vizuri pia hapa tuseme wale ambao wanasoma pia waweze kuwa wamejitayarisha. Kama ni kuimba, tafadhali kama muwe mmejitayarisha, manake wengine wanakuja kuimba hawajajitayarisha. So unakuta kwamba kuna a lot of distraction, ama wengine wanaimba na tone ambayo haiko. So kama mnajua muna waimbaji, tusome vizuri kwa utaratibu, kwa sababu watu wanapo neno hilo lina maana kubwa sana kwa maisha ya Mkristo. Yes.
Pengine kwenye Simulizi hilo, uimbaji huo, wakati tunafika pale Yesu Kristu akafa msalabani, ni siku hiyo na Ijumaa, pengine Jumapili ya Matawi, ambapo Wakristo wanaalikwa kupiga magoti.
Ikifika mahali akasulubiwa akafa, hapo mahali akafa, tunapiga magoti na tunatulia kwa muda mfupi ama muda mrefu. Unatafakari sasa Yesu wakati kama huu, miaka 2000 years, 2000 hivyo, Kristo alikufa msalabani. Kwa hivyo sasa hapo tunaweka fikra zetu kwamba Kristo kuna wakati alikufa, ilifika akasema imekwisha. It is finished. Akainamisha kichwa akasema, tunasikia imekwisha.
Imekwisha.
So ni wakati muhimu kwamba kweli kukwisha maana yake ni nini? Ni kwamba kile ambacho alitumwa na baba yake kufanya amefanya na amemaliza na amekamilisha.
Imekamilika. Pengine tafsiri ya siku hizi inasema imekamilika.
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 Yes, kwamba ile kazi ambayo alipewa na baba yake amekuja na ameweza kuikamilisha. Yes, ni kitu kizuri tuweze kufahamu kwamba tunasema it is finished. Wengine wanasema ni nini? Yeye amekwisha. Hapana, sio yeye amekwisha. Ile kazi aliyopewa na baba amekuja amefanya, basi ulimwengu amekomboa ulimwengu.
Amekomboa ulimwengu.
Yes.
Tukishamalizia hapo tunaingia kipindi cha sala.
Yes.
Na nakumbuka tangu utoto wangu nilikuwa napenda sana sala ile. Wakati ule mara nyingine katekista alikuwa anakuja, manake mapadre walikuwa wachache, na sala zile za wakati ama siku ya Ijumaa Kuu, sala zile ambazo kanisa imetenga pale kuombea mahitaji mbalimbali, tupige magoti.
Yes.
Bila hiyo kwangu haikuwa Ijumaa Kuu. Bila ule mwaliko na kuimbwa vile kwangu haikuwa Ijumaa Kuu.
Tupige magoti, tusimame.
Inamaanishaje?
Inamaanisha hapa kwamba ndio tunaalikwa tusimame, na tunaposimama in introduction inatolewa, alafu tena tunaambiwa tupige magoti, sala yenyewe sasa inatolewa. Ni kumaanisha sasa hiyo sala tuifuatilie kwa makini. Na hizi sala ziko kumi.
10.
Na hizi sala zina maana, zinaombea mambo mbalimbali. Kuna kuombea kanisa, kuna kuombea Baba Mtakatifu, kuna kuombea maaskofu na watu wa Mungu, kunaombea kuombea wakatekumeni, wasiomjua Mungu, wasiomjua Kristu, Wayahudi na serikali.
Wasiomjua Mungu, wasiomjua Kristu, Wayahudi.
So ziko 10.
Pengine Mkristo ajiulize sasa, Father, mbona tusisali kama tunavyosali sala za waumini za kawaida? Zinaanza tumesimama, umalize tuketi.
Kuna, by the way, hivyo nasema Father, kuna nafikiri kuna siku hizi imekuwa watu wamelegea, tuseme watu wamelegea. Na kwa sababu watu wamelegea, so kanisa nafikiri pia ikaona wacha tusaidie watu. Kwa hivyo saa zingine wanaambiwa mnaweza piga magoti ama mnaweza simama. Kani nimeona siku hizi watu wasimame kama kawaida vile tu wanafanya sala za waumini. Sala hizo 10 zinarudiwa tu, mwenye kusoma zinaendelea tu kama mmesimama. Baada ya kusimama kupiga magoti. Lakini imeletwa kwa sababu ya watu wamelegea.
Je, tunawapatia Wakristo njia rahisi ya kuishi imani yao siku hizi, ama hatutaki sasa kuwa na ule ukakamavu wa Wakristo wa zamani?
Kuchokea. Kwa sababu wengine nafikiri kanisa iliona watu wengine waliamua tu tupige magoti, wakapiga magoti throughout. So kuna wengine wanapiga magoti throughout, wengine wanasimama. Lakini nafikiri mimi kwangu tukienda vile kanisa ilikuwa ya zamani, tusimame tupige magoti.
Inasaidia pia mtu kuwa awake ama ameamka, manake baada ya safari ile tuseme ya njia ya msalaba kidogo mwili umelegea, umechoka.
Yeah.
Kwa hivyo kule kuambiwa unakuweka uwe macho, unakaa macho wakati wa sala yote hiyo.
Kusema macho. Yes.
Naam.
But you see Father, saa zingine watu vile tulisema kama umetoka safari ndefu njia ya msalaba, so wewe wakati unaposikia tupige magoti tusimame, sema Hata hii sasa hii inaisha lini?
Itaisha lini?
Lakini nafikiri vile unasema ni mzuri, tusifanye watu walegee. Na nafikiri watu kulegea legea imeleta shida katika kanisa. Watu wamelegea na wamelegea katika mambo mengi. Ndio na watu wanapuuza hata mambo ya sakramenti. People do not care, wanakuja wamechelewa. Na zamani walikuwa na ukikuta kitabu imetolewa hapa pale, umechelewa misa.
Umechelewa.
Sasa watu they don't care. Na nafikiri hiyo ndio mambo imeleta mabadiliko sana.
Kanisa itaendelea kufundisha. Baada ya hiyo sala tunaingia kwenye nafasi maalum ya kuheshimu msalaba. Tuseme kuheshimu msalaba, padre, ama kuabudu msalaba. Jina lipi linatumika?
Tunasema kuabudu msalaba. Kwa sababu tunapokuwa tunafanya njia ya msalaba, tulikuwa tunasali ile tuna Yesu tunakuabudu na tunakuheshimu kwa sababu ya msalaba wako mtakatifu umekomboa dunia. So tunaabudu msalaba. Na hiyo ndio lugha ambayo tunapewa na kanisa, ni kuabudu, sio kuheshimu, ni kuabudu. Okay, tu inaweza sema kwamba kuheshimu na kuabudu, lakini kuabudu ina more emphasis, ina nguvu zaidi. Kwa sababu msalaba huu tunauabudu kwa sababu huyu mkombozi wetu, msalaba huu umetuletea wokovu. Msalaba huu ni ishara ya upendo. Msalaba huu ni okay, kwa Wayahudi ilikuwa ni punishment. Lakini msalaba huu ambao tunaoabudu Kristo ambaye ako na by the way, msalaba lazima uwe na picha ya Yesu.
Picha ya Yesu ndio.
Picha ya Yesu, crucifix. So sio tu mti, ni Yesu mwenyewe alikufa msalabani. Na msalaba huu ninapouabudu, ninaabudu Kristo ambaye alikufa juu ya msalaba huu. Na ukumbuke msalaba huu wakati wa Old Testament, wakati wa Israeli walipokuwa jangwani, walipoumwa na nyoka, walilia kwa Musa, Musa, hey, tunakufa, tutafanya nini?
Tufanya nini?
Musa akaambiwa na Mungu, chukua nyoka, tengeneza nyoka wa shaba, weka juu.
Washaba
Mtu akiumwa na nyoka unatazama, unapona.
unapona.
So hata sisi msalaba, tusemi huu msalaba, tuna imani yetu inatufundisha ni kupitia kwa msalaba huu tumekombolewa, tumeondolewa dhambi zetu. Ni ishara ya upendo msalaba huu. Kristo alikufa msalabani huu kwa sababu alinipenda, alimwaga damu yake.
Pengine sijui kama ametoka katika madhehebu mengine ndio aingie, kwa hivyo bado hajakomaa, ama ni wale ambao pengine hakupitia mafundisho ya kutosha wakati wa ujana, na sasa ndio akifika umri mwingine anaanza kujiuliza, je, naenda kuabudu msalaba? Sisi tunapaswa kumwabudu Mungu, lakini ulivyoelezea kama Yesu alivyofundisha, Musa aliinua nyoka na aliyekuwa anatazama. Kuabudu huku ama kuheshimu huku msalaba kuna na aina zipi wakati tunaalikwa pale, padre anatualika sasa ni wakati wa kuabudu msalaba? Je, kuna wengine wanainama, wengine wanapiga goti, wengine wanagusa, wengine wakati kabla ya janga hili la corona walikuwa na busu. Mafundisho ya kanisa yanasemaje?
Sasa tumeona kwamba msalaba, nielezee pia padre kwamba wakati msalaba uko pale nyuma ya kanisa, ndiye ile ambayo tumezoea. Msalaba uko pale na umefunikwa, na Father mashemasi anaenda anashika msalaba, ameinua juu, anafungua mkono na anasema huu ndio mti wa msalaba ambao mkombozi wetu alitundikwa juu yake. Hayo maneno, na anafungua njooni tuabudu.
Njooni tuabudu.
So anaonyesha watu mkono, anakuja mbele katikati ya kanisa pia anafungua uso wa Yesu, anarudia yale maneno, njooni tumwabudu, na Wakristo wanaitikia njooni tumwabudu, tumwabudu. Anakuja mbele ya altare, anatoa yote miguu na anatoa kitambaa na anaonyesha sasa Yesu aliyesulubishwa msalabani, na anasema sasa huu ndio mti wa msalaba ambapo Yesu alitundikwa juu yake, njooni, njooni tumwabudu. Sasa baada ya hapo ndio msalaba unawekwa chini na padre ndiye wa kwanza kuja kuabudu.
Mbona mara tatu padre? Mwanzo mlangoni, katikati na pale mbele, na tukutana na mara hiyo hiyo wakati tukawa tukiingiza mshumaa wa Pasaka. Mbona alama hiyo ya mara tatu, mwanzo, katikati na pale mbele?
Maana ya hayo mambo matatu, unajua nilikuwa naona, nilikuwa nikisoma kwamba mara tatu ni yale mara tatu. Kuna wakati Yesu alipokuwa anasulubishwa, kuna watu ambao walikuwa na mock, they were mocking at Jesus, kusema wewe ulifanya hivi, jiokoe, ulikuwa mkubwa, jiokoe, uliokoa wengine, ulikuwa unafanya ABCD. So mara tatu ni yale mateso ama mocking ambayo watu walikuwa na mock Kristo, na pia inatukumbusha mambo mengi. Unajua tatu katika kanisa pia ina maana kubwa, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. So ina maana nyingi hiyo mara tatu inatukumbusha Trinity. Lakini hapa tunaona kwamba ni the mocking that Jesus underwent wakati alipokuwa katika mateso. Na nilikuwa naelezea kwamba kuna kuabudu mara kadhaa. Kuna hiyo njia tofauti, kuna hiyo kuja kuguza, kuna ile kubusu, kuna ile tu kuja kuinama na uende.
Kwa njia tofauti. Kuinama.
Wakati huu nimeona hata maaskofu wameandika barua, maaskofu wengi wameandika hata barua mwaka huu juu ya corona. Corona haijaisha. So wamesema to avoid kubusu hata kugusa. So hayo mambo matatu tulikuwa tunatumia zamani, lakini tunaambiwa hata wakati huu juu corona bado iko. So tujaribu hata kama tu ni kuinama, tuiname tu, lakini tu avoid hiyo. Na kama utaguza kuwe na sanitizer hapo. Kwa hivyo una sanitize mikono, unaenda unaguza na alafu una nini. So hiyo tumepa, lakini tusibusu.
Tusibusu. Baada ya hapo inaingia kupokea Ekaristi. Kumbuka kwamba Ijumaa Kuu hakuna misa.
Yes.
Ekaristi zilikuwa wapi?
So baada ya kuabudu misalaba, na pia padre, mafundisho ya kanisa inasema msalaba moja ndio utatumika katika kanisa. Lakini kwa sababu ya kichungaji pia tunaweza kuwa na misalaba ingine labda miwili kando kwa sababu ya masaa na kadhalika.
Umati.
So inaruhusiwa, lakini kanisa inasema msalaba moja. Pia inasema kama sababu za kichungaji, baada ya watu kuja kuabudu, padre anaweza simama ameshika msalaba juu, na watu kwa njia zao za kuabudu waabudu, na hatimaye msalaba unawekwa pale na mishumaa, na watu wanaweza abudu kivyao.
Okay.
Na baada ya hapo kuna sehemu ya Ekaristi. Kitambaa kimoja kinawekwa juu ya altare, na wakati huo shemasi ama padre anaenda mahali Ekaristi ilikuwa imewekwa nyuma ya kanisa, labda sakrist, inaletwa sala ya Baba Yetu. Tunasali sala ya Baba Yetu, na baada ya sala ya Baba Yetu tunakuja kupokea Ekaristi. Baada ya kupokea Ekaristi, Ekaristi inarudishwa mahali imewekwa, na baada ya hapo padre anasali sala ya mwisho, na baada ya sala ya mwisho kuna watu wanatoka tena katika kunyamaza. Kule kunyamaza tulianza jana, tumenyamaza, na kuna wimbo wa mwisho inaitwa ni maombolezo inaendelea.
Tunaendelea. Maombolezo yanaendelea. Endelea.
So watu wanatoka pole pole taratibu na wanarudi kwao kimya kimya.
Ikiwa ni Ijumaa Kuu, tunatafakari kuhusu siku tatu kuu za Pasaka, na kuna Ijumaa Kuu bila shaka kama Ijumaa zingine, namna maalum ni kufunga.
Yeah, mambo matatu padre. Kuna kufunga, kuna prayer, fasting and abstinence. So pia Ijumaa hii tunapaswa kufunga, na kuna mambo ambayo pia tumeambiwa tusiingie ndani yake siku hii, na tujiweke sana katika sala. Yale mambo matatu tulikuwa tunafanya wakati wa Kwaresma tunazingatia siku hii.
Kwaresima.
Na pia padre, nataka pia kuwakumbusha Wakristo wetu leo kuna mchango, au sio mchango, ni sadaka maalum katika makanisa yote duniani Ijumaa Kuu.
Ijumaa Kuu.
Mchango ambao au sadaka ambao tunatoa, mchango huu utapelekwa Roma. Na utapelekwa Roma kwa sababu gani? Baba Mtakatifu, kuna makanisa huko Holy Land ambao iko chini ya Wafransiskani ambao wanaangalia makanisa. Ukienda Jerusalem, Bethlehem, Nazareth, utakuta makanisa ya maridadi Na kuna mapadi ambao wanaiangalia na wengi wao ni wa Fransiskani. Kwa hivyo hizi pesa zinapelekwa kuweka, kupiga rangi, kulipa wafanyikazi ili kuweka makanisa yawe mazuri, ili tukienda kuhiji tunakuta makanisa yamewekwa vizuri. Na kwa hivyo ndio mchango huu na tunachanga. Usiulize mchango huu ni wa nini au sadaka hii ni ya nini. Hii sadaka inapelekwa Roma na Roma inapeleka kwa makanisa matakatifu Jerusalem na Bethlehem.
Tunatafakari kuhusu siku ya pili kati ya zile siku tatu kuu za Pasaka, Ijumaa Kuu. Juu ya mwamba huu tutaingia kwenye siku ya mwisho na siku kuu zaidi katika siku kuu za Pasaka, Jumamosi Kuu, mkesha wa Pasaka na Jumapili, baada ya kitambulisho.
Wewe ndiwe Petro, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu